UNAWEZA ukawa na nyumba nzuri, UNAWEZA ukawa na kazi nzuri, UNAWEZA ukawa na familia nzuri, UNAWEZA ukawa na biashara nzuri, UNAWEZA ukawa na huduma nzuri, lakini kuna kitu ambacho kinahitaji kitengenezwe, kwa sababu uzuri haina maana kwamba unaweza kuwa na matokeo. Biblia inasema, angalia, watu wa mji wakamwambia nabii Elisha, angalia mji huu ulivyokuwa mzuri, angalia mahali hapo palipokuwa pazuri, kwa muonekano panaonekana pazuri, lakini kuna shida ipo, kuna vitu ambavyo unaweza kuviepuka. Ukiambiwa kwamba nyama ina shida, unaweza usile mnyama. Ukiambiwa maharage yana shida, unaweza kuepuka, lakini sio maji. Katika ulimwengu wa roho tunaposimama na kitu kinapowakilisha maji, maana yake nini? Maana yake baraka zako, maana yake mafanikio yako. Pamoja na kuwa na kazi nzuri, lakini hatuoni mafanikio katika hiyo kazi. Pamoja na kuwa na biashara nzuri, lakini hatuoni matokeo ya hiyo biashara. Chochote kilichokuwepo ndani yetu tunategemea kiweze kuwa baraka ndani ya maisha yetu, yaani baraka ziweze kuonekana. Una kazi nzuri, lakini katika hiyo kazi hatuoni baraka kwenye hiyo kazi.